Mambo vipi?
Bwana safi kabisa mtu wangu wa nguvu.
Unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Akili Mia.
Akili Mia. Hiyo ni AKA au ni jina lako kabisa?
Akili. Yaani jina la Akili ni jina langu, ila hiyo Mia ni kama nimeiongeza kabisa. Ila ni bwana mzuka sana ndugu yangu.
Vibe la kutosha mzee wangu. Unahusika na nini?
Mimi hapa nahusika na biashara hizi za kuuza mtumba hapa.
Kipaji ndani yako naamini kabisa unaona.
Ya, kipaji kipo, najua kuimba. Ya, najua kuimba, sema fursa tu zile za kupatikana kwenye kuimba hazijawahi kutokea.
Da, bana, unaimba nini labda pengine, maana kuna hip hop, kuna bongo flava, kuna singeli.
Mimi sana sana naimba hip hop, naimba na R&B.
Kwa maandishi yako kabisa au maandishi ya msanii mwingine labda pengine?
Huwa naandika mwenyewe. Mimi matukio yakitokea katika mazingira yetu ya kijamii ndo nakuta huwa naandika ya na flow kama kawaida.
Bana.
Kabisa. Kabisa.
Kuna mwandishi kabisa lakini pia mwimbaji.
Ya, huwa naandika, huwa naimba. Ila sana sana matukio ya kijamii ambayo kimsingi yakitokea unakuta nakaa chini naandika hivyo yani. Inawezekana katika upande wa social, upande wa mapenzi, au inawezekana katika upande labda wa janga fulani hivi, yani inatokea tu hivyo yani.
Katika maandishi ambayo ushakuandika mwenyewe na ukatengeneza melody kabisa ya kwako mwenyewe. Hem, tupe kwanza kipande kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi aweze kukujua wewe ni nani.
Aha. Nianze kabla kidogo na kama historical background hivi, alafu ndio itakuwa mzuka zaidi.
Haina mbaya, haina mbaya, itakuwa poa zaidi.
Huwa mimi ikitokeaga event kama ya, ikitokea event kama hiyo huwa nakwendaga hivi yani. Suzana, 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 mimi nakupenda sana. Suzana, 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 mimi unaniumiza sana. Suzana nakupenda, pozi lako la malingo, yani kama mnyama mzima utamu uko kwenye shingo. Nizamu napokea, utulivu naongezea, ila nguo nazovaa lazi unanimwagia. Nafika kwa wazazi kupeleka kadi fulani, nimempenda huyo Suzana, alinde mlango nyumbani, japo nitahitaji mengi mwilini. Suzana tutashinda mchana mwema usiku giza kukunana. Tutashinda mchana mwema usiku giza kukunana. Suzana, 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 mimi nakupenda sana. Suzana, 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 mimi unaniumiza sana.
Hivi tuseme huo ni aina gani ya wimbo?
Ni kama Bongo Flava hivi. Ya, nimekuwa nimeimba kikorabo kidogo alafu nikatumbukiza hizo face. Lakini na ngoma yangu moja hiyo, unajua mitambo tulotokea sisi ni karibu na mbuga mbuga hizi. Na ngoma yangu moja hatari sana ndugu yangu hiyo. Kama sijapata tu mtu ambao kunisapoti, alafu kama watu wanatokea mazingira hayo kiangalia, wanasema jamaa anazungumzia maisha halisia kabisa, maisha ya mbuga na vijiji ambavyo kimsingi vinapakana na mbuga. Sio poa. Ya.
Kumbe kuna vipaji vipo mtaani lakini havijapata tu nafasi ya kwenda huko mambele. Sasa umesema kuna hiyo ngoma yako moja hiyo. Hebu onyeshe kwanza. Wapi kipande tu kidogo.
Ya. Maisha haya masela tumeshachoka, tunazisaka pesa hadi mpaka kwenye vichaka, tukisharudi huko masela tumeshachoka, ya tunalala kwenye mikeka. Maisha haya masela tumeshachoka, tunazisaka pesa hadi mpaka kwenye vichaka, tukisharudi huko masela tumeshachoka, ya tunalala kwenye mikeka. Nimekaa kidogo na bunga wangu muhogo, maana usiniguse na sira kama za mbogo, ukileta ushenzi nitakata chako kichogo. Nimekaa kidogo na muwaza wangu hani, maana nishasikia mambo yaliyotokea nyumbani kwamba masela zangu anamteka demu wangu, masela zangu we jamani, mimi nina uchungu, nikimkuta mtu lazima nitampiga lungu, maana huyu shwari ananifanya nitulie na sona pondoka mimi, masela zangu mnisinyie. Yeah.
Kumbushe AKA yako.
Bwana, mimi naitwa Akili Mia.
Wakitaka kukupata wanakupataje?
Bwana, mimi ni mfanyabiashara mtumba. Tunajichanga changa, siku moja unaweza kutukuta mambele huko, kama kuna watu wa kutoa support, tupo tunaandika, tupo tunaimba hivi yani, kama kuna wadau ambao kimsingi wanaweza kutusupport, maisha yanaenda ndugu yangu.
Kwa sasa hivi nimekukuta Barakuda. Harakati zingine labda pengine unazipigaga wapi?
Huwa tunazunguka na minada, Unanikuta leo Barakuda, kesho nakwenda zangu Chanika, kesho kutwa naenda zangu Kimanga, yani ndio hivyo yani, kwa ajili ya kutupata riziki ya kila siku.
Neno moja kwa mshikaji ambaye anakukatisha tamaa alafu wewe mtegemei.
Hao watu ni wapo, kwa sababu sisi hawa watu kama hao tunawahesabia kama kina Amani. Yaani mtu anaweza kumkuta ana uwezo. Sawa, Amani kama unakumbuka historia yake, alikuwa waziri mkuu wa mfalme, lakini alikuwa anamchukia Mordekai ambaye alikuwa kazi yake kufungua geti na kufunga geti. Lakini mwisho wa siku kilichomkuta Amani ni vice versa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo watu ambao wanatukatisha tamaa huwa kwa mara nyingine mimi nawaona kama ni sehemu ambayo sisi ni ya kutupa chachu. Yaani kwamba mtu akikatisha tamaa waambie kwamba hii kitu kinawezekana, muda tu ukifika basi naweza nikatoboa hivyo yani.